Vitu ambavyo vinaonekana, si ndio?
Kama yapi?
Okay. Kama alivyoongea Simba bingwa msimu huu, lakini nadhani kiu kubwa ya wana Simba ni kimataifa. Yanga anafanya usajili kwa ajili ya kuifunga nani? Ya kumfunga Simba, lakini Simba akifanya usajili sio kwa ajili tu ya humu ndani, ni kwa ajili hata ya kufika mbali. Mimi naamini msimu huu Simba tutafika mbali, tutafanya vizuri, yani tutapambana sana. Timu yote tutakayokutana nayo kwa kimataifa tutapambana, tutafanya vizuri.
Lakini hata unatamani umfunge Young Africans?
Na natamani kumfunga kwa sababu ni mtu kanifunga muda mrefu, kanifunga mara nne mfululizo, kachukua kombe mara nne mfululizo, alafu na mimi mwenyewe na muda mrefu sijachukua kombe, kwa hiyo nina kiu, natamani sana kumfunga. Ila kiu yangu kubwa sana ukiacha kumfunga ni kimataifa. Kimataifa, lakini tarehe 16 uhakikisha tunamfunga. Kikosi kipo, wewe mwenyewe umeona.
Bwana, watu wanasema kwamba kipimo kizuri ni Young Africans.
Oh,
Kwa wewe unaonaje, ni kweli kipimo kizuri Young Africans?
Hapana, sio kipimo kizuri kwa sababu dabi haitabiriki. Yanga na wachezaji wazuri bora, na msimu uliopita baadhi yao wamechukua kombe, si ndio hivyo? Na kuna wengine wamefanya usajili mzuri. Hata Simba kafanya usajili, na sio kwa sababu Simba hajachukua kombe eti kwamba hana wachezaji bora, wachezaji bora nao. Kwa hiyo siwezi nikajua mpira unadunda dakika 90, lakini kwa kikosi changu nilichokiona na performance yake jinsi nilivyoiona na jinsi Mwalimu Fadlu alivyokuwa anajua jinsi ya kupanga kikosi, mimi naamini tarehe 16 tutafanya vizuri. Mara nyingi tumekuwa
Young Africans wamewafunga zaidi ya mara tano.
Mara tano.
Na sasa hivi wanasema wanapiga kichwani.
Okay.
Unawaambia nini?
Cha kuambia ni kwamba wanaongea hivyo kwa sababu wanajua wao wanachokifanya mpaka wanatufunga sisi. Mara nyingi sana sisi tunafungwa na Yanga ni kwa sababu ya kuhujumiwa na marefali. Kwa hiyo siwezi nikajua raundi hii wamekujaje, wamejipangaje juu ya marefali au namna gani jinsi walivyojipanga. Ukiangalia mara nyingi sana ambazo tumefungwa na Yanga ni kwa sababu ya kuhujumiwa na nani? Na refali. Umeona? Kwa hiyo hata kama wanaongea wamesema wanapiga kichwani sawa, si tupo tumenoa vichwa. Tupo tayari.
Tumenoa vichwa.
Tumenoa vichwa.
Neno moja kwa wana Simba.
Neno moja kwa wana Simba. Tarehe 16 tujazane kwa wingi. Tuvae jezi. Mimi mwenyewe nimevaa.